Karibu kwa taarifa kamili. Washukiwa watatu wamekamatwa katika operesheni ya kutafuta dawa za kulevya ambayo inaendelea katika jumba lake Ali Punjani mjini Nyali, Mombasa. Haya yanajiri huku mwakilishi wa wadi wa Bofu ambaye anatuhumiwa kwa madai ya ulanguzi wa dawa za kulevya akiachiliwa na mahakama ya Mombasa. Mwanahabari wetu Hussein Mohamed amefuatilia taarifa hiyo na anatuletea kwa kina.
Mapema asubuhi ya leo, operesheni ya maafisa wa polisi kutoka vitengo tofauti, ima ile ya jinai na wale kukabiliana na dawa za kulevya, walizidi kukita kambi katika jumba hili, maafisa kadhaa wakizama katika shughuli nzima ya kutafuta madawa ya kulevya. Washukiwa watatu walikamatwa, wawili kutoka taifa la Nepal na mmoja kutoka India. Karki Shoshmija, raia wa Nepal, akitajwa pia kuwa mke wa Ali Punjani. Prasad Bashyal na Ranoj Ram kutoka India. Awali wakili wa Ali Punjani alidokeza kuwa mteja wake ako tayari kujisalimisha, ila tu yuko nchini India kwa matibabu.
We do not know what allegations the police exactly have against him in respect of this search, but we are waiting to see.
Kwa siku ya pili, operesheni hii ilionekana kuendelea huku maafisa wa polisi Mombasa wakisema ndio mkoko unaalika maua. Ali Punjani amehusishwa hivi majuzi na masala ya madawa ya kulevya alipotajwa katika kesi inayoendelea huko Marekani ya familia ya Akasha. Video hii ya kipekee iliyopeperushwa katika runinga ya KTN News mwaka 2017 ilionyesha vijana wa Akasha wakishughulika na ulanguzi wa dawa za kulevya na baadaye kukamatwa na maafisa wa polisi.
I prefer I take even one.
Si mara ya kwanza Ali Punjani kuhusishwa na masala haya ya ulanguzi. Ripoti ya aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani George Saitoti bungeni ilimtaja mfanyabiashara huyo, ila ilitupiliwa mbali baadaye bungeni. Hussein Mohamed.